KitabuChaHenoko ndicho kitabu kinachotrendi sana kila sehemu, kikizungumzia mambo mazito. Na hapa leo tunakizungumzia KitabuChaHenoko na stori zake. Henoko alisema ile siku anatwaliwa na malaika, alitokewa na malaika wa ajabu sana. Anasema katika maisha yake hakuwahi kuona viumbe wakubwa namna hiyo. Lips zao zilikuwa na moto, mbawa zao zilikuwa na mchanganyiko wa rangi mbili, zambarau na dhahabu inayong'aa kupita kawaida. Mikono yao ilikuwa ni mieupe kama theluji. Hebu fikiria unakutana na kiumbe kama hicho, hautaogopa? Ndio maana walimwambia kwanza, usiogope. Anasema malaika hao walisimama pembeni ya kitanda chake na kumuita kwa jina lake, Henoko. Akainuka na kuangalia. Henoko aliogopa, anasema uso wake ulitetemeka mno, lakini malaika mmoja akamwambia, usiogope. Walimwambia walitumwa na Mungu kumchukua na kumpeleka mbinguni. Kwa yote ambayo angekutana nayo huko, basi angewaambia watoto wake, wajukuu na vizazi vyote mbeleni. Anasema hakutaka kuwapinga, akatoka na kwenda kuonana na watoto wake Mathuza, Rigim na Gaidad. Akawaambia kuhusu malaika hao na kile walichomwambia. Baada ya hapo wakamchukua na kuanza kupaa naye kwa kumbeba kwenye mbawa zao. Malaika wale walimchukua mpaka juu kabisa, na tazama, akaanza kuingia kwenye mbingu ya kwanza. Hapa akakutana na bahari kubwa. Anasema bahari ukubwa wa ile ni tofauti na bahari ambayo sisi tunayo hapa duniani. Niliwaambia hii dunia imezungukwa na kioo kikubwa sana kinachoitwa firmament, ambapo juu yake kuna maji mengi. Ukisoma kitabu cha Mwanzo kinasema kipindi cha Nuhu milango ya mbingu ikafunguliwa na maji kujaa duniani. Anasimulia Paulo Bonaventure. So hiyo milango ipo wapi? Ndipo kwenye hiyo firmament ambayo wanasayansi walijaribu kuivunja kwenye mission za kuendelea kuchunguza chunguza mbalimbali ili watoke nje waone kuna nini, ila hawakufanikiwa. So juu ya hiyo firmament, kwenye hayo maji mengi aliyoyaona Henoko, ndiyo mbingu ya kwanza. Paulo Bonaventure anaendelea kutufumbua macho akisema, Henoko anasema ilikuwa ni bahari kubwa ambayo hakuna mfano wake. Anasema baada ya kuiona hiyo bahari kubwa, akashangaa kuona malaika 200 wakija kule walipokuwa malaika hao, ndio ambao wanazitawala nyota zote. Hapa kuna malaika wa aina mbili, wale wanaopaa juu ya bahari na wale ambao wanapita hata ndani ya bahari, lakini kwa pamoja kuna wakati unafika huungana pamoja. Wakati anaangalia mbele ya macho yake, yakatua kwenye nyumba moja kubwa ambayo imetengenezwa kwa barafu tu. Malaika wengine walikuwa wakiruka na kwenda kwenye nyumba hiyo ambayo ilikuwa ni ya kupendeza mno machoni mwake. Pia akaonyeshwa nyumba nyingine nzuri, ilikuwa ni ya kumeremeta kana kwamba ilijengwa kwa kutumia mafuta. Nyumba hii ilikuwa na maua mengi mazuri ambayo hata mengine hayapo hapa duniani. Mbali na hilo, pia kulikuwa na malaika wakubwa waliokuwa wakilinda nyumba hiyo. Mimi kama mnyemo au mtu ambaye ni wa kawaida, naweza nikajiuliza malaika hao walikuwa wanailinda nyumba hiyo dhidi ya nani? Swali hilo mimi na wewe majibu yake hatuyajui. Baada ya hapo, Henoko anasema baada ya kuyaona hayo yalikuwepo kwenye mbingu ya kwanza, sasa malaika hao wawili wakamchukua na kumpeleka kwenye mbingu ya pili. Hii ndiyo story ya kwanza. Story ya pili inaendelea kusema, Wakamchukua kumpeleka mbingu ya pili. Huko akakutana na haya mambo. Kwanza, kulikuwa na giza kubwa ambalo duniani hakuna, lakini akaona malaika wakiwa wamening'inizwa kwa staili ya kunyongwa, kufungwa na minyororo, huku wakitazamwa na wengine waliokuwa wamesimama. Hapa ninaanza kushangaa kidogo kwamba pamoja na kunyongwa kwao, lakini hawakuonekana wamekufa. Henoko akauliza, hawa ni akina nani? Akajibiwa, ni baadhi ya wale malaika waliotaka kupambana na Mungu, wamechukuliwa na kuning'inizwa hapo wakisubiri hukumu ya siku ya mwisho. Hawa malaika wataonekana tena mbingu ya tano, na wengine watatu walishushwa duniani. Swali nikajiuliza, kwa nini Mungu aliamua wengine kuacha mbinguni wakiteseka na wengine kuwashusha duniani? Wengine walikuwa wakimwambia Henoko, mtu wa Mungu, tuombee kwa Mungu utusamehe, atusamehe. Henoko akawajibu, mimi ni nani mpaka niwaombee? Ni binadamu nisiyekuwa na lolote. Kama nikiombea ninyi, nanyi nani ataniombea mimi? Baada ya hapo, malaika hao wakamchukua na kumpeleka mbingu ya tatu. Huko akakutana na sehemu iliyotawaliwa na miti mingi mizuri iliyokuwa inamea matunda mazuri, ni kama bustani kubwa ilipendeza machoni mwake. Ilikuwa ni sehemu ambayo ilimvutia kila alipokuwa akiangalia. Katikati ya bustani hiyo kulikuwa kuna mti mkubwa wa uhai, ni kama ule ambao uliwekwa kwenye bustani ya Eden, ambapo kama Adam na Hawa wangekula hakika wasingekufa. Mti huu ulikuwa una mwonekano wa tofauti na miti yetu ya duniani. Ulikuwa kama umetengenezwa kwa mafuta yanayoteleza, lakini pia ulionekana kuwa na mwonekano wa dhahabu. Mti huu ulikuwa una uwezo wa kuotesha kila aina ya tunda unalolijua wewe na usilolijua katika maisha yako. Pia katika bustani hiyo kulikuwa kuna mito si ya maji, bali ilikuwa ni ya asali na maziwa. Na pia kulikuwa kuna mingine ambayo ilikuwa inatiririsha mafuta ya mvinyo. Ukiachana na hiyo, pia kulikuwa kuna malaika 300 ambao walikuwa wanaitunza bustani hiyo kubwa, huku wakiimba kila wakati. Mtazamaji, kwa leo tutaishia hapo, na kama umependa hii story, toa comment yako na usubscribe ili kusudi tupate nguvu ya kuendelea kukuletea story kama hizi. Na kama umeipenda basi toa comment yako hapo chini na usubscribe. Tazama, hiki ni kitabu cha Henoko ambacho wataalamu wa theolojia walisema hakikuvuviwa na Roho Mtakatifu kwa sababu ya siri nzito zilizopo mule. Subscribe.